Asante. Kwa jina naitwa Sumani Hassani, ni mkazi wa hapa Singida soko kubwa hapa Ipembe. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu NBC wametufanyia kitu kizuri sana kutuweka pamoja kwenye siku ya leo ya dabi. Kwa hiyo tunawashukuru NBC kwa hapa NBC ya mkoa na NBC kiujumla kudhamini ligi yetu.
Labda una yapi ya kusema kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa dabi Kariakoo leo?
Mi sina mengi, wale waliokuwa Dar es Salaam waende uwanjani na hapa wakazi wa Singida tukutane hapa, tukutane Moscow hapa hivi.
Labda nini matarajio yako kama shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga?
Sina matarajio mengine zaidi ya ushindi jamangu, kwa sababu nina kikosi kizuri. Kutazama hapo mbele, nyuma, kati, kote kuko vizuri. Nategemea ushindi tu.
Labda ushindi wa goli ngapi na kuendelea?
Yaani kuanzia goli 5 na kuendelea. Kwa sababu tumeshawazoea hawa. Ni watoto wadogo sana.
Una yapi ya kusema kwa NBC pamoja na Azam kama wadhamini?
Kiukweli tunawashukuru sana NBC kwa sababu ndo wamekuwa chachu ya maendeleo ya michezo kwenye nchi yetu. Kwa watu kama hawa serikali iwashike mkono kwa sababu wamefanya kitu kizuri sana. Kudhamini ligi sio kitu kirahisi, na kuendesha ligi yetu. Toka kipindi cha nyuma ligi ilikuwa ndogo. Sasa hivi tuko nafasi ya 5 Kiafrika. Ni kitu kizuri sana.
Kwa jina naitwa Machea Musa Kelefu. Mimi ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mimi naipenda sana Simba na nahakikisha leo Mwenyezi Mungu akipenda leo lazima tunatoka na ushindi. Tena ushindi wa nguvu kabisa. Leo tunafuta uteja kwa Young Africans. Leo tunafuta uteja kwa hao utopolo. Leo sisi tunaenda kuhakikisha kwamba sisi ndo wenye nchi Simba Sports Club. Tunaenda kupiga mtu chuma 4, chuma 5 zinaingia hapo. Leo sisi ndio tunaenda kuridhisha kwamba sisi Simba Sports Club ndio timu kubwa barani Afrika. Ukitoa Al Ahly tunaingia sisi. Leo ndio tunaenda kuweka kwamba kati ya maji na damu kipi kizito? Kati ya damu na uji kipi kizito? Sisi ndio Simba. Simba Sports Club leo tunaenda kumfunga mtu. Kiukweli leo dabi ya leo itakuwa nzuri sana kwa sababu wachezaji wetu wengi ni wageni na ni wachezaji ambao wana talent. Ateba ni bonge moja la striker. Yaani ukiweka tu anaweka, ukimpatia anaweka, anapiga wa. Ateba bonge la striker. Yaani ukizubaa na kupiga, alafu miguu yote miwili inafunga. Bonge moja la striker. Tuna mchezaji mzuri ambaye anaitwa Jean Charles Ahoua. Bonge moja la midfielder, attacking midfielder ambaye anashambulia, anapiga pass, key pass za mauaji. Yaani ukizubaa anakupigia key pass ya mauaji, Ateba amechukua ameweka kwenye wavu. Bonge moja la mechi. Leo tunaenda kudhihirisha kati ya vijana na wazee. Wapi ambao wana nguvu? Vijana ndio ambao wana nguvu zaidi kuliko wazee.